Uliza jirani yako, wewe unakula vimboga mboga, unakula vyote?
Ask your neighbor, do you eat only veggies or you eat all?
Sasa watu wengi wanafikiri kula vyote ni mambo ya ugali, ni mambo ya chakula.
Eating all means ugali, the things of food.
Hapo inaongelea maisha yako.
There it speaks of your life.
Katika maisha haya kuna watu wanakula vyote na kuna watu wanakula mboga tu.
In this life, there are those who eat all and there are those who eat only veggies.
Maana yake nini?
What does it mean?
Unaweza ukaokoka lakini bado una magonjwa, na kuna mwingine anaweza kaokoka na magonjwa yote yakaondoka.
You might be saved, but yet you have diseases. And there's another one who is saved, and all diseases may flee away.
Narudia,
Ya kisasa.
I repeat.
unaweza ukaokoka na umeokoka, lakini bado kuna kitu kinakushinda,
You might be saved, and you are saved, but yet there is something that fails you.
bado kuna kitu kinakusumbua.
But yet there is something that bothers you.
Lakini jirani yako hicho kinachokusumbua yeye kimemkimbia.
But your neighbor, what troubles you, to him or them and run away from them.
Tofauti ni nini?
What's the difference?
Unasema mimi nimeokoka na yule ameokoka, lakini mbona mimi siwezi hili?
You're saying, I am saved, and that one is also saved. But why I cannot stand this?
Mbona mimi ni mgonjwa katika hili?
Why am I still sick in this?
Mbona mimi hili haliondoki?
Why this is not living from me?
Unapokuwa na imani unakula vyote, unashinda yote,
When you have faith, you eat all. You overcome all.
Amen.
unapona yote,
You conquer all.
Amen.
unafanikiwa yote.
You prosper in
Amen.
Kwenye uchumi mambo safi,
all. In
Amen.
kwenye biashara mambo safi,
economy, things are okay.
Amen.
In business, things are okay.
kwenye afya mambo safi.
Amen.
In health, things are okay.
Chochote unachotaka kitakuwa vile vile.
Anything you want will be the same.
Amen.
Mwambie jirani yako, kuanzia leo utakula vyote,
Tell your neighbor, from today you'll eat all.
utafanikiwa yote, utashinda yote.
You'll prosper in all.
Endelea.
Yeye aliye dhaifu wa imani
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni,
mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
walakini msimhukumu mawazo yake.
Mtu mmoja anayo imani,
Mtu mmoja anayo imani anakula vingapi?
anakula vyote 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 vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Wote vingapi? Anakula Lakini aliye dhaifu anakula mboga.
Yes.
Rudia tena, mtu mmoja
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
yake aliyepungukiwa,
Yes.
The word weak means the one who is missing something, whereby his faith is low.
ambaye imani yake iko chini, imani yake haiko kwenye level ya kushinda kwake.
His faith is not in the level